Baada ya vuta ni kuvute na shika ni kushike katika bonanza hili katika mzunguko wa pili, tumefanikiwa kupiga stori na makapteni ambao wameshiriki katika mzunguko huu wa pili ambao ni timu ya Maveterani lakini pia na timu ya Mariga Road. Baada ya Mariga Road kuichakaza Maveterani na kuitoa katika mzunguko huu wa pili, walikuwa na haya ya kusema makapteni wa timu hizo.
Mambo vipi?
Safi.
Nakuta nani?
Naitwa Juma.
Kapteni wa timu Bwana, unaonaje mchezo huu wa leo?
Mariga Road. Mpira ni ushindani, mchezo ni ushindani na kweli tumeshindana, tumejaribu kuonyesha, tumepata nafasi, tumejaribu kuzitumia. Mwendo ni ule ule, mwendo ni ule ule, kila atakayeingia tutajaribu kushindana naye kwa sababu ni mpira ni ushindani. Nashukuru kwanza kwa kuingia nusu finali, nashukuru sana kwa hilo.
Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Nani anakuita?
Anaitwa Fadhili maarufu kama Msingida.
Singida, kapteni wa timu gani?
Maveterani.
Bwana, naona mmepoteza mchezo huu, unaiongeleaje mechi hii?
Mechi ilikuwa tafu, kwanza kipekee tunamshukuru Mungu tumeweza kuonyesha tulichonacho. Maveterani tuko vizuri. Sema tu mistake katika mpira inatokea. Wamepata nafasi, wameitumia. Pia ni moja kati ya matokeo ya mpira.
Baada ya mzunguko huo wa pili kuisha, timu ambazo zilifanikiwa kuingia katika hatua ya nusu fainali ambazo ni timu nne na ndio timu ambazo zilikuwa zikinyang'anyia hatua ya fainali. Timu ambazo zimefanikiwa kuingia katika hatua ya fainali ni timu mbili ambazo ni Hatupoi FC lakini pia na Nike FC, baada ya Nike FC kuchukua pointi za mezani kutoka kwa kocha baada ya wapinzani wao kukataa kuingia katika uwanja, lakini pia Hatupoi FC baada ya kuichakaza mpinzani wake bao moja na kufanikiwa kupata pointi tatu ambazo zilimfanikisha kuingia katika fainali hiyo. Lakini pia baada ya shika ni kushike na hapa na pale kati ya Hatupoi na Nike FC, baada ya kushindana nguvu, timu hizo mbili zilifanikiwa kuingia katika hatua ya matuta na kumpata kidedea ambaye alifanikiwa kuibuka mshindi wa bonanza hili ambaye ni Hatupoi.
Mtazamaji wa Sheko TV Online, kama unavyoona hapa bwana, bonanza sasa limeisha na hapa ni process ya kukabidhiwa zile zawadi ya mshindi wa kwanza na wa pili. Sasa mchezo huu umeenda mpaka kwenye penalty na mshindi amepatikana, na mshindi wa kwanza kama ilivyoahidiwa atapewa zawadi yake ya kiasi cha shilingi 100,000, lakini pia na mshindi wa pili atapata zawadi yake ya kiasi cha shilingi 50,000. Sasa twende tukaangalia process nzima ya ugawaji huu wa zawadi wa bonanza hili.
Tuko live, tuko live, tuko live viwanja vya Nike. Mshindi wa pili amepatikana na niko hapa kama mdhamini wa mashindano. Kwa hiyo naomba nitoe zawadi kwa ajili ya mshindi wa pili. Kapteni unaitwa nani?
Majina yanaitwa Mohamed Salum.
Okay. Unaweza kusemaje kuhusu mchezo hapa kidogo kwa ufupi?
Kwa ufupi, mchezo wa leo ulikuwa uko fair, mchezo ambao ni mzuri, ambao kila mtu angependa kutazama. Kwa kikubwa tunashukuru kwa ushirikiano wao kwa kuweza kutusupport sisi vijana kuanzisha mashindano haya. Ni hilo tu.
Kwa niaba ya Hanoi Nike Lounge naomba nitoe zawadi kwa ajili ya mshindi wa pili. Jamani, hii hapa. Naomba uhesabu na kamera zikuone. Mshindi wa kwanza, mabingwa wa michuano yetu. Captain, ongea chochote.
Sisi tunashukuru kwa mashindano, tunakuomba uandae tena hata wiki moja tena kutokana na sisi hamna anayetuweza uwanja huu.
Hatupoi kiuhalisia, tumeweka heshima moja kubwa. Tumekata watu ngebe. Siku zote sisi hapa tunaongea kwa vitendo, sawa, hatuongei kwa maneno. Sawa? Tukiongea kwa maneno, asilimia kubwa mtatuona wengi tupo kama akina Mzee Yusufu. Sasa tupo hivyo.
Kwa mabingwa.
Yeah.
Naomba uhesabu.
Rudia, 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 rudia. 1, 2, 3,